Kama tulivyosema leo tutapika na watoto na tutakula nao. Hebu twendeni. Safari ya Shalom na watoto wetu. Mtihani. Sasa tayari tumeshapika na sasa tunaandaa chakula kwa ajili ya watoto. Kama tulivyosema tutakuwa hapa na tuko hapa. Hapa tuko na kaka nani? Kaka Olney. Kaka Olney mama. Ati anaitwa Kaka Olney. Ni darasa la ngapi kaka? La tano. La tatu. Kaka Olney ni la tatu na yeye ni mmoja wa watoto ambao wanakaa katika hichi kituo cha Shalom. Na leo tumefurahi sana kufika hapa na tayari muda wa chakula umefika. Naona akina watu wanapitisha pitisha vyakula kwa ajili ya kufanya waweza watoto wapate chakula. Kwa hiyo endelea kufuatilia na tutaleta tukio hili kwa pamoja, tutaleta hili tukio zima. Lakini hapa sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya ugawaji wa chakula na akina kama tunavyoona wanapitisha chakula kwa ajili ya watoto wetu. Tutaendelea kusikia changamoto kwa sababu tunatamani kuzungumza na walezi, lakini pia tutazungumza na watoto kwa sababu tunataka kujua ipi changamoto yao na ilikuwaje watoto wetu mpaka wamefika hapa. Pia tutawasikiliza story. Watoto wetu wana vipaji pia tutaviona, lakini wana talanta mbalimbali. Leo ndio siku nzuri ya kukiziona, kwa hiyo endelea kufuatilia vipindi vyetu.
Tuanze kabisa kuwashukuru nyinyi wadau wapenzi wa Tanzania ambao mnaoguswa katika masuala ya kijamii zaidi na mko tayari kutoa chochote kwa kidogo ama kikubwa kwa ajili ya hawa watoto wetu yatima waweze kupata mahitaji yao mbalimbali. Lakini pia kwa leo naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale ambao waliochangia kwa namna moja ama nyingine kuwezesha watoto hawa kupata chakula sikukuu ya Eid al-Fitr katika kituo cha Shalom kilichopo Kibaha kwa Matias. Jamani, watoto walifurahi sana, walifurahi kupitiliza. Walipata chakula, wakapata vinywaji, tuliimba na kucheza na tulifurahi sana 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 sana. Huu muda ulikuwa wa kula, kwa kweli watoto walifurahi kupita. Tulimaliza kula na watoto wetu, tukawa tunazungumza mawili matatu, kupeana moyo, kupeana device na kuhakikisha watoto wetu wanakuwa bora zaidi, kwa sababu shabaha yetu kubwa ni kuwaona wao baadaye wanakuja kuwa viongozi wakubwa, wanaliongoza taifa hili la Tanzania, wanasaidia vizazi vijavyo, na wao waende kuwa mabalozi mazuri kwenye swala zima la ustawi wa kiutu. Wanaenda kuimarisha ustawi wa kiutu katika jamii nyingi za Tanzania hapo baadaye. Tungependa, tunatamani na tunapenda wao waje kuwa mabalozi wazuri na wao baadaye waweze kusaidia watoto wengine watakaopoteza wazazi kwa miaka ijayo, ambapo sisi wengine tutakuwa tayari tumeshazeeka, tutakuwa labda tayari tumeshatangulia mbele ya haki, lakini wao waje kuwa mabalozi wazuri.
Nyinyi wenzenu siwezi. Mama ya hivyo siwezi, nataka vibe.
Kwa hiyo tukazungumza nao kidogo.
Nikisema mambo mnasema poa kwa sauti. Mambo. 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 Okay, asanteni. Mimi naitwa Shakira Nantambalele, ni mkurugenzi mtendaji wa Nantambalele Niokoe Foundation. Lakini leo nina furaha kubwa sana kukutana na nyinyi watoto. Kwa kweli najisikia nina bahati sana kupitiliza. Na niwashukuru Okoa Mtaa. Kwa kweli wamekuwa chachu kubwa sana, kwa sababu nilikuwa sina timetable kabisa ya kama labda ninaweza kufurahia na watoto siku hii nzuri hii ya Eid al-Fitr. Lakini ninakumbuka niliona picha yao.
Picha zenu nadhani ni wiki 2 nyuma, nikasema oh, kuna watoto wazuri hivyo wapi? Akasema oh, huko Kibaha. Nikasema okay, lazima twende, lazima twende, nataka kuwaona hao watoto wazuri kweli kabisa, nataka niwaone, na kweli nimewaona, ni wazuri kweli kweli. Mwenyezi Mungu awabariki, awaneemeshe na awafanyie uwepesi pale popote penye magumu, ikiwa kwenye swala la elimu, afya na kadhalika. Mwenyezi Mungu awafanyie uwepesi, muje kuwa watoto bora na mwenye vielelezo baadaye. Yaani baadaye nataka majina yenu yakitamkwa yasitamkwe kama majina, yaani yatamkwe yakiwa na yamecontain vitu vyenye uzito. Yes, tunaweza tukasema unaitwa nani kaka? Joshua. Yaani tunaposema Joshua, aha, ni yule waziri wa madini. Yes, inapendeza. Yes. Kwa hiyo huwa napenda nawaombea kwa Mwenyezi Mungu kila jina litakalotoka katika hii familia ya Shalom basi lisiwe jina tu, liende lika contain jambo fulani ambalo linaweza likaleta uzito kwenye jamii na taifa kiujumla. Sasa mimi kama kuna kitu ni kwamba mimi hapa mlioniona leo nimesimama kama Shakila, lakini pia kama mkurugenzi wa Nantambaleni Niokoe Foundation, lakini naweza kusema kama ni presenter wa Niokoe TV. Lakini tukirudi miaka 6 nyuma ama miaka 10 nyuma, mimi pia ni yatima. Sasa nisiwavunje moyo, yaani kabisa kabisa nisiwavunje moyo. Yaani kitu cha kuzingatia, wewe ni nani? Yaani tunapozungumza wewe, wewe sio hili gamba lako la nje. Yaani ukiniangalia mimi unasema Shakila, yes, Shakila amevaa gauni la black sijui nini na nini. No, who are you? Tunapotaka kujua who are you, tunataka kujua nini unafikiria, nini unawaza, wewe ni nani? Lakini lazima apresent yeye, ambacho baadaye yani presentation ya yeye inaweza ikaibua Shalom nyuma yake. Sasa lakini usije ukasimama wewe ukawa unakandamiza na Shalom nyuma. Baadaye nataka msimame nani yule naibu waziri wa mambo ya nje? Yes, Joshua. Yule mtoto mbona ametokea Shalom? Ina sound good. Nani? Ni yule kibaka amemuua, amebaka watu 6. It's not good. Kwa hiyo kila mmoja ajaribu kuwa bora bila kumtazama mwenzie. Bila kumtazama mwenzie. Yaani yeye kama yeye anapaswa yeye mwenyewe awe bora. Nadhani sijui tunafahamiana. Watoto mambo. Mambo. Napenda vibe. Napenda vibe. Watoto mambo.